Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hakuna kitu kizuri kama mtu kuweza kutimiza malengo ambayo umejiwekea. Sasa mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2021, moja vitu ambavyo aliweza kuvitangaza mtu mzima Diamond Platnumz, nguri wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ilikuwa ni kwamba malengo yake ambayo alikuwa amejiwekea, na wengi walikuwa wakimuuliza, je, vipi kuhusiana na ile dream car yako ambayo ulikwisha tangaza kwamba tayari umekwisha fanyia manunuzi huko nchini Uingereza, ikiwa inamaanisha kwamba gari ile ya Rolls Royce ambayo ilikuwa ikisemekana kwamba Diamond Platnumz anaikubali sana. Sasa alikuja kuwabadilishia mashabiki wake na kuambia kwamba yeye ndoto yake kubwa sasa ni kununua ndege, na kitu hicho kilikuja kuwa surprise watu wengi zaidi kwamba je, msanii wetu inaonesha moja kwa moja amefikia malengo ya kutaka kununua ndege kabisa, ni jambo zuri zaidi. Sasa moja ya vitu ambavyo inaonekana leo hii Diamond Platnumz amekuja kuwashtukiza sana watu wake wa karibu, lakini pia vile vile mashabiki wake, baada ya yeye kuonekana katika private jet akiwa anaendelea kufanya mizunguko yake, na hivyo basi watu wakasema kwamba nini hasa hiki Platnumz ametusurprise kwa namna moja ama nyingine. Sasa shout out sana kwa Zari ambaye tayari amekwisha toa pongezi nzito zaidi kwa baba watoto wake, lakini Zari limekuwa ni jambo la kawaida sana kuweza kumpongeza mtu mzima Diamond Platnumz kwenye kila harakati au kila hatua ambayo anaipiga, kwa sababu si mara ya kwanza, hata katika harakati za muziki amekuwa akifanya hivyo. Sasa moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa, lakini pia vile vile kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Jambo hilo ni jambo kubwa kiukweli. Kama kweli private jet ambayo anazunguka nayo leo hii Diamond Platnumz ameinunua, basi naweza nikasema litakuwa ni jambo kubwa, pia vile vile ni jambo la pongezi, lakini kila mmoja atabaki kujiuliza, je, ina maana kwamba mziki unalipa kiasi hiki? Basi vijana wanapaswa kufanya kazi na kuweza kujituma. Lakini ukizingatia kwamba leo hii Diamond Platnumz amejaribu kufungua fursa mbalimbali kwa vijana na vijana wengi wanajiajiri kupitia mziki, lakini ukiachana na hivyo, yeye pia ameweza kuajiri vijana wengi zaidi kupitia muziki wake ambao anaufanya. Leo hii unaweza ukaona kabisa kwamba amekwisha fungua baadhi ya vitu mbalimbali ikiwemo Wasafi TV na Wasafi FM, lakini anayo record label ambayo inawasaidia vijana wenzake ambao wana vipaji kuweza kutimiza ndoto zao kupitia mziki. Sasa kama mtu anaonesha mafanikio ambayo anayapata kupitia mziki, kwa nini watu wengine mnashindwa kufika huko? Lakini moja kwa moja naweza nikasema watu wengi sasa waliokuwa wakiamini kwamba mziki ni kitu cha kiuhuni wataamini na kusema kwamba moja kwa moja vijana wajaribu kuweza kujihusisha na masuala mazima ya muziki. Sasa Zari kwa upande wake ameweza kuposti na kumpa pongezi nzito, na hii ilikuwa ikisema kwamba hongera sana Baba T, huku akiwa ameweka emoji za ndege. Moja kwa moja hapo watu ndipo walipokuja kutafsiri na kusema kwamba huenda dude hili private jet linaweza likawa ni la mtu mzima Platnumz amekwisha kamilisha ununuzi wa kitu kama hicho. Sasa mimi naweza nikasema vitu kama hivi bwana Simba amekuwa akifanya na mashabiki wake anaendelea kuwafanya watembee kifua mbele kama vile wamepigwa ngumi la mgongo, kwa sababu sidhani kama itakuwa ni kweli, basi amini kabisa kwamba kuna uwezekano moja kwa moja hari kuchafuka. Hari kuchafuka si kitoto, kwa sababu mashabiki wa Platnumz ni wengi na wakiamua kutuvamia, basi amini kabisa moja kwa moja hakuna mtu ambaye anaweza akapata bahati ya kuendelea kusurvive, kwa sababu hawa watu wana nguvu kubwa. Lakini pia vile vile kutokana na jambo ambalo litakuwa limefanywa na msanii Platnumz, litakuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa akitarajia kuweza kumuona Simba anakamilisha kitu kama hicho mapema kiasi hiki, kwa sababu yeye alivyokuwa anahojiwa alikuwa amesema tu kwamba alikuwa anatamani sana kununua ndege kwa sababu uwezo huo upo ndani ya mikono yake. Sasa kama jambo hilo lilikuwa ndani ya uwezo wake, ameamua kulifanya.
Sasa kuwaonesha watu kwamba nyinyi si mnaongea sana, basi ongeeni na katika hili pia. Kiukweli naweza nikasema anastahili pongezi, lakini pia vile vile kujituma kwake ndiko kitu ambacho kinaweza kikawa kinawafanya watu wengi zaidi washindwe, kwa sababu Simba amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanapambana usiku na mchana kuweza kuona namna moja career zao za muziki zinafika mbali zaidi. Sasa matunda ambayo ameendelea kuyapata ndio watu ambao wamekuwa wakichanganyikiwa nayo na hata kujiuliza ina maana kwamba Simba anafanya nini hasa mpaka anafikia malengo makubwa kiasi hiki. Kiukweli naweza nikasema kununua jet, private jet si jambo la kitoto. Si swala kama unaenda kununua mkate kwa ajili ya kunywa chai, hapana. Tambua lazima uwe umejipanga, lakini pia vile vile uwe umehakikisha umeweka pesa, kwa maana kibunda hapa lazima kiteketee, lazima uteketeze kibunda cha maana, sio pesa ya madafu tu ya kununua mkate uanze kupiga kelele kwamba unanunua private jet. Sasa moja kwa moja inaonekana baada ya jeti hiyo kuweza kumfikia mtu mzima Platnumz, ndipo ambapo ameweza kuanza ruti zake sasa. Moja kwa moja naweza nikasema jambo hili leo hii watu tutawakoma, kwa sababu si watu wa mchezo mchezo hawa. Wakiamua kufanikisha jambo lao hufanikisha kweli. Na nimeweza kuona katika private jet hiyo akiwemo kaka yake kwa maana ya Romy Jons na madansa wake pia vile vile Lukamba, Luka Teza ambaye yeye ni photographer wa Diamond Platnumz, lakini kama tunavyotambua kaka yake pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz, bila kuwasahau madansa kama akina Mose Iyobo na watu wengine kama hivyo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema moja kwa moja Platnumz ameweza kupewa pongezi za dhati kabisa kutoka katika uvungu wa moyo wake mrembo bibie Zari the Boss Lady, akimpongeza mzazi mwenzake huyo kuweza kufanikisha ndoto yake, moja ya ndoto yake. Sasa hii ni rekodi. Hii ni rekodi kwa sababu gani? Platnumz kama amenunua ndege kweli, hapa watu watapaswa kuweza kuwa makini zaidi, kwa sababu kwa taarifa nilizonazo kwa wasanii wa Afrika hapa nao watambua ambao inasemekana tayari wanayo private jet zao, akiwemo pia vile vile Davido, msanii huyu kutoka nchini Nigeria. Sasa na yeye Diamond Platnumz anakuwa ameingia katika listi hiyo. Kwa hivyo moja kwa moja naweza nikasema watu lazima waelewe kwamba Simba ni nani. Simba ni nani, kwa sababu si kitu cha kitoto hiki jamani. Sio kwamba unaenda hii kitu haiendi sheri. Kwa hivyo lazima Platnumz apewe pongezi na apewe heshima, kwa sababu atakuwa pia vile vile ameweza kujibrand vizuri na kuonesha uwezo wake, si kinyonge. Anakuambia siku zote kwamba yeye hayupo kinyonge kiasi hicho kwamba watu wafanye vitu yeye akae kimya. Hata siku moja Simba si wa kihivyo, akifanya kitu au akiahidi kitu lazima atekeleze. Sasa hata hili la private jet amelitekeleza. Sijajua wambea wataweka wapi sura zao, kwa sababu wengi walikuwa wanambeza na kusema kwamba bwana, hicho kitu hakiwezekani, unazungumza tu na unajaribu tu kutupotosha na kujitapa. Wengi pale kwa kipindi kile alipohojiwa walisema kwamba anajaribu kuzima uvumi wa lile sakata la yeye na baba yake. Sasa moja kwa moja hapa naweza nikasema Platnumz ameamua kuwathibitishia watu kwamba ninao uwezo wa kufanya hivyo, si kwamba sina uwezo. Sasa moja kwa moja kwa wewe ambaye bado unayo nafasi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakupitisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.